Rehema zako ingekuwaje? Umenivua vazi la aibu, umenivika vazi la heshima, Yesu Baba na
Mama ana tatizo gani?
Asante nabii. Huyu mama ana tatizo la sukari na pia amekuwa na vidonda katika mwili na kutembea hawezi. Amekuwa dhaifu zaidi ya miaka 2.
Na ni mara yake ya kwanza kuja hapa.
Ndiyo nabii.
Ana vidonda mwili mzima au sema?
Ndiyo, ana vidonda.
Kisukari cha kupanda au cha kushuka?
Sukari muda mwingine nafika 20, muda mwingine nafika 1, muda mwingine nafika 2, inapanda na kushuka, nakimbizwa hospitali
Oh, inapanda na kushuka. Kwa hiyo miaka mingapi umesema? Miaka 20.
mpaka 20.
Miaka mingapi umesema?
Miaka 2 nabii.
Miaka 2.
Ndiyo.
Nyosheni mkono kwake. Naomba maji nyekundu tafadhali. Baba, asante kwa kuwa umenipa nafasi ya kufikisha uponyaji wako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo kwa huyu mwanamke.
Amen.
Ameteseka na amekimbilia ndani ya nyumba yako.
Amen.
Alipokuwa anasumbuka kuinuka, ukaniambia nimpe kile alichokiijia.
Amen.
Na nilicho nacho ndio hicho ulichonipa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Huyu mwanamke kuanzia sasa awe mzima na asiwe na hilo tatizo tena.
Amen.
Miguu isiyoweza kuinuka na kutembea inapokea nguvu sasa na kuanza kutembea.
Amen.
Kisukari cha kushuka na kupanda, hizo ni nguvu za madhabahu zote ninaziondoa.
Amen.
Na ninatangaza uponyaji wa haraka sana kwa mwanamke huyu sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea ukombozi na uponyaji. Pokea ukombozi na uponyaji. Pokea ukombozi na uponyaji. Pokea ukombozi. Kila pepo uliomtesa out in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Saidie. Mwache tu, mwache tu, usimguse. In the name of Jesus. Kokote alikoweka nafsi yake na roho yake nimerudisha, na mateso ya miaka 2 imekoma. Pokea ukombozi na uponyaji. Umekuwa mzima. The name of Jesus. Inuka sasa. Tembea, umekuwa mzima katika jina la Yesu. Kama ungeshangilia itokee kwa haraka kwako. Tembea sasa. Alichokiweka huru mwana wa Adamu kimekuwa huru. Tembea, tembea juu, tembea juu, tembea juu. Tembea pole pole tu, tembea tu. Tembea tu njoo. Kuna mtu mmoja ameanza kuzuia kule. Njoo tu, njoo tu, njoo tu. Hey! Wapi kelele? Wako wapi wanaoshikilia? Hey! Hey! Mama, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Umeteseka kwa muda gani?
Nimeteseka kwa muda wa sukari, imenitesa miaka 2.
Hii sauti inayotoka sasa hivi tofauti na ile iliyokuwa inatoka pale.
Ndio nabii.
Na wewe Yesu akuweke huru katika jina lake. Walioruka juu wapokee huru katika jina la Yesu. Kamata kiuno moja, sema fire.
Aya.
Am I talking to somebody?
Yes, my brother.
Umeteseka kwa miaka mingapi?
Nimeteseka sukari miaka 2 na miguu haitembei, yani inavimba.
Kwa hiyo miguu ukuweza kutembea hivi ulivyotembea hapo, utembeagi hivyo kama hivi ulivyotembea hapo mpaka unakimbia. Haujawahi kutembea hivyo kwa miaka 2?
Niko siwezi kutembea kukimbia.
Uwezi. Nini kimetokea leo? Nini kimetokea sasa? Nini kimetokea?
Nashukuru Mungu, miguu nasikia mizima, natembea na mwili na
Unatembea na kisukari kimeisha.
Amen.
Hawa watu wangeshangilia hata iwepo.
Amen.
Sema Yesu, Yesu.
Yes, sir. Yes, sir.
Nani amekuponya? Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Mpigeni Bwana Yesu makofi.
Amen.
Huyu ni nani wako?
Mama wangu.
Mamako. Nini kimetokea kwake sasa hivi?
Uponyaji.
Uponyaji. Ulimleta, umembeba
Nilikuja naye kwenye pikipiki.
Kwenye pikipiki.
Anatembea vizuri.
Sasa hivi anatembea na anakimbia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mama, hebu kimbia tuone. Njoo, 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 njoo. Kuna watu wanaroga, watu wanaroga. Hey!
Yesu amemponya mateso ya miaka miwili.
Amen.
Hakuweza kutembea kwa muda wa miaka miwili.
Amen. Amen.
Yesu amemruhusu anatembea tayari.
Amen.
Nami nakutangazia kwa mkono wangu, pokea uponyaji.
Amen.
Pokea uponyaji wako.
I receive.
Pokea baraka zako.
I receive.
Wewe uliyelala kitandani, ni wakati wako wa kuinuka.
Amen. Amen.
Jitwike godoro, tembea.
Amen.
Umekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Kisukari cha kupanda na kushuka imekuwa nomo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja anashangilia.
Amen.
Mama, umekuwa mzima.
Amen.
Ulisikia habari za nabii wapi?
Be?
Ulisikia habari za nabii wapi?
Mimi nina mchumba wangu ambaye amenichumbia.
Na mchumba aliyekuchumbia akakwambiaje?
Mama yake alikuwa anasali hapa ni muda mrefu kidogo. Baada ya mamangu kuwa na matatizo yake kwa muda mrefu, akanambia kuna nabii yupo sehemu fulani, inabidi umpeleke mama. Kwao aliniambia kama wiki 3 nyuma. Leo ndo tumefanikiwa kuja hapa.
Amen. Huyo mchumba wa maana sana. Kumpata mchumba anampenda mama mkwe na amechumbia. Huyo mchumba akupigiwa makofi. Hebu tumpigie makofi mchumba huyu.
Amen.
Sema bila kuwasikia.
Amen.
Kwa hiyo Mungu amemponya tayari.
Amen.
Mama, kanuni ya uponyaji uko hivi.
Amina.
Unaona miaka miwili hiyo umeteseka. Umeelewa eh?
Amina.
Probably umemaliza hela nyingi. Si ndio?
Ndiyo.
Kwenye matibabu, si ndio mwanangu?
Sana.
Mama ametumia hela nyingi.
Sana.
Sema amina.
Amina.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Amina.
Umekuwa mzima, kesho waelekeze, mtamuona pastor, mtakuja kuniona. Inua mkono wako juu namna hii, sema mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu.
Mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.